Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio ya kwanza ku watch our next episode. Na vijana wanne kati ya sita ambao walikuwa wametekwa nyara basi wameachiliwa hivi leo, ambapo vijana wenyewe ni Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Ronnie Kibet, ambapo Ronnie Kibet ni ndugu yake yule Kibet Bull ambaye ndio alikuwa anatengeneza zile katuni za rais, na Billy Mwangi pia usisahau ni yule ambaye alitekwa nyara kule Embu, ambaye babake ni yule mwenye alikuwa akijitokeza na kutaka haki ya mtoto wake, hata akijitokeza kule upande wa kotini. Na Steve Mbisi ndio bado hajaachiliwa na Kibet Bull bado pia hajaachiliwa. Kuachiliwa kwa vijana hawa basi imetokea kwa sababu ya maandamano makubwa ambayo yalikuwa yameandaliwa leo, ambayo pia yamefanyika sehemu tofauti tofauti. Hizi hapa video za ujumbe huu ambao nimekupatia, make sure una watch, halafu usisahau kushare.
Mi naitwa Gerald Kalicha na huyu ni bibi yangu anaitwa Regina Wairimu, na sisi ni wazazi wa Billy Wanyiri Mwangi.
Ni huyu kijana ni nani? Ni nani huyo ameingia kwa kanisa akiwa amefunga macho? Nikamwambia mimi hata mimi sijui. Dakika kidogo nasikia kujeni, mimi nimesikia kama nikuja, nimekuja nikiwa napiga nduru.
Nimemwona wapi?
Hey, tumemwona kijana amefunga macho hivi akiwa amevaa kofia. Akaniuliza ni nani huyo ameingia kwa kanisa na macho akiwa amefunga macho?
God is great.
Nikamwambia mimi sijui.
Kijana wa kanisa.
Mimi sijui. Nikamwambia sijui.
Nikamwambia
Ngai, oi, Mungu wangu, Jesus. Mungu ni mwema. Ngai, oi. Mimi naombeanga huyu mtoto kila siku.
Watu wamemwombea
Naombeanga na msemanga Mungu lete mtoto. Kai akiwa uhai.
Tumeenjoy tunakula bana wakanairo
Yes, mzai.
sasa huku labda ule
Four Gen Zs wenye walikuwa abducted wameachiliwa this morning. Bernard Kavuli huyo alikuwa abducted huko Ngong but amepatikana huko Kitale this morning, ameachiliwa. Number 2, Ronnie Kiplagat, huyu ni brother wa huyo cartoonist Kibet Bull, hata huyo amepatikana huko Machakos County, ameachiliwa this morning. Peter Muteti pia huyo ameachiliwa, familia yake imeconfirm alikuwa amechukuliwa home kwake na but leo morning ameachiliwa. Billy Mwangi pia ameachiliwa, familia yake imesema ako sawa, but saizi ako Majengo home kwao akiwait nini check up. Enyewe watu wa Embu walifanya hii protest, walifanyia Billy Mwangi protest, hawakuwa na mchezo for real, au ndio walijitokeza kwa wingi. The way about of Kibet Bull bado haijulikani, hajaachiliwa. I don't know why. Four Gen Zs already wameachiliwa, but Kibet Bull I don't know why bado hajaachiliwa. It was only cartoon. Enyewe watu wanasema ati maandamano haiwork, but leo kulikuwa na protest ya women. Sasa wameona tuwaachilie this morning na wataki nini hizi mambo na let's just hope Kibet Bull ako poa na vitu zenye zote tulikuwa tunasikia online, sijui ati amekufa. Let's just hope ni fununu tu.
This is for entertainment purposes only. Breaking news, family. The satanic government has just released Billy Mwangi and Peter Muteti. There are pictures of Billy Mwangi being received by his family. It was like he couldn't even walk. Oh my God, they were so happy to see him. And Peter Muteti also just released a photo, but it's like both of their heads were shaved, like they were in some kind of concentration camp or some kind of prison. And it's like, what are these guys doing to the people they're abducting? Because each one is coming out a shell of their former selves, totally traumatized, totally just looking like they saw the devil himself. And let's not forget that they just released three lifeless bodies, or the three lifeless abductees that were found. It's like these guys are trying to play some disgusting psychological game with us. They released the dead, now they release two alive.
Ukiendelea kutupima bangi vile mmerelease Billy Mwangi na Peter Muteti, mrelease Kibet Bull and his brother. Huyo wa cartoon tunamtaka tu. Yeah. Ni strategist mzuri sana in art. We need him. Tunamuhitaji.
Billy Mwangi ambayo ni kijana from Embu ambaye alikuwa abducted, amekuwa abducted for the last 15 days. Finally amepatikana na ameweza kurudi kwao nyumbani. Na we are thankful to God that amepatikana na amepatikana akiwa uhai. My prayer And my request that serikali iachilie the rest, akina Kibet, hao wengine wote ambao wamekamatwa waachiliwe warudi nyumbani wakiwa salama salimini. Na ikiwa in case the government ina feel agitated about these young men because of airing their views, tunasema tuko na cyber law, tuko na hizo sheria, wapelekeni kotini, wacha koti iwa punish, because that's why we have constitution, we have all laws, na that's why we have court of law. Wapelekeni huko wakuwe punished by the court of law. Lakini serikali, polisi, hawa watu goons kuchukua hatua kwa mikono yao, it is very dangerous. It is very dangerous for a democracy and the continuity of a nation. So Billy Mwangi is home and we are hopeful that before the end of today the rest akina Kibet watarudi nyumbani wakiwa very safe. Let me tell you, we have a country to protect. We have rules to protect. We have a constitution to protect. We should never tolerate that type of nonsense. The difference between a banana country and a country with a institution ni mtu akikosa anashikwa, anapelekwa kotini, anakuwa punished through koti. Wewe unatoa evidence, anakuwa punished. Lakini mtu individual kushika mtu aende afiche for 15 days and you are calling yourself police, you are calling yourself the government, that is immoral and should never be tolerated.